Imetakiwa kuwasaidia watu wenye uhitaji hasa wenye ulemavu wa viungo kwa kuwapatia vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na miguu na mikono ya bandia ili waweze kushiriki katika shughuli za maendeleo na kujiongezea kipato. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhi baiskeli za magurudumu matatu kwa watu wenye ulemavu wa miguu, mratibu wa taasisi ya Mobility Worldwide Tanzania Brighton Mkocha amesema kuwa tayari wameshatoa msaada kama huo kwa wahitaji katika mikoa ya Iringa na Dar es Salaam na kwamba wanaelekeza huduma zao wilayani Kondoa mkoani Dodoma.
Tuligawa basikeli tarehe 15 katika mkoa wa Iringa, lakini pia tunaenda kutekeleza mradi huu wa wilaya ya Kondoa kwa mkoa wa Dodoma kupitia Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa ni matokeo ya partnership ya mashirikiano yaliyopo kati ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Tanzania na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Marekani. Kwa tunachofanya sisi kama coordinators ni kwenda kupita nyumba kwa nyumba ambako tunaangalia watu wenye mahitaji ya baisikeli ya namna hii kulingana na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo kitu kikubwa cha msingi ni kuangalia uhitaji, ndio eneo kubwa ambalo tunaliangalia.
Kwa upande wao wanufaika wa msaada huo wameshukuru, huku wengine wakitoa wito kwa wanufaikaji wengine kutumia vizuri msaada huo.
Kwa msaada huu sisi tunaupokea kwa mikono yote, tutautumia kwa uwezo wetu ambaye tuliokuwa na shida, lazima tutautumia, na tunawashukuru waliotoa huu msaada, tunasema asante sana.
Na Mungu awajalie, awadhibishie, awape baraka nyingi sana ili wazidi kutoa zaidi na zaidi.
Na huu ni nahisi kama ni muujiza tu kwa upande wangu, kwa sababu ni wengi wenye matatizo kama sisi, lakini Mungu kanigusa mimi na watu wameomba, wametusaidia vitu hivi na kanisa limeguswa, limetusaidia. Kwa kweli nashukuru, shukrani pekee, na Mwenyezi Mungu alibariki sana sana sana.
Mimi namshukuru Mungu tu kwa kuwa huu msaada unatoka na kwa atakayepata hapa aitumie kama ilivyokusudiwa.